Naam, asante sana mtazamaji kwa kusalia na KTN leo wikendi. Mwanafunzi wa umri wa miaka 13 katika shule ya msingi ya Ngunyumu eneo la Naivasha amewashangaza wengi baada ya kujitoa uhai kutokana na deni la shilingi 100 alilofukuziwa shuleni ila mamake akashindwa kulipa. Alex Mburu wa darasa la 8 aliyeacha ujumbe akimwomba msamaha mamake alifariki kwa kujinyonga na kamba nyumbani kwao Nkondi, Naivasha, kaunti ya Nakuru. Mburu ambaye ni mtahiniwa wa mtihani wa KCPE mwaka huu amekuwa akitumwa nyumbani mara kwa mara kufuatia deni hilo kabla ya kuwafikia kujitoa uhai.
Alikuwa ameniachia mtoto. Sasa nilikuwa nakuja kuangalia kama mtoto ako huko kwao nyumbani. Kuingia kwao nikakuta mtoto akiwa amejinyonga. Nikaita majirani wakakuja kushuhudia, wakaona ni ukweli. Yenye tu alikuwa ameandika "Sorry ma'am, pole." Hiyo 100 alifukuziwa ni 100 ya school fees ya kulipa walimu, na walimu ni wadogo sana, watoto ni 700, walimu ni watano kwa shule, na wanaandikwa na wanaoandikwa na wazazi, lakini wa serikali hakuna. Sasa serikali ningewaomba tu mtusaidie na walimu juu hapa shida ni mingi, chakula, hata pesa ni shida kuona. Mtusaidie tu na walimu, hata watoto wakuwe wakikaa kwa shule, si kufukuzwa kila saa.
Na mtazamaji, vikosi vya wanajeshi wa KDF vimewasili eneo la Goma nchini DRC kuanza rasmi shughuli ya kuweka amani.